Wakazi wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe wamesema ili kufikia malengo ya dira ya maendeleo ya mwaka 2025 2050, viongozi wa serikali hususan ngazi ya rais wanatakiwa kutekeleza vipaumbele vilivyopendekezwa na wananchi badala ya kila kiongozi kuingia madarakani na mipango yake.
Wasimamizi wakubwa wa hizi dira, kwa labda rais anayeingia apangiwe miaka 5 ya kwanza hii hapa tunakupangia hiki na hiki na hiki ndio kitekeleze. Miaka 5 itakayofuata ufanye hiki na hiki na hiki. Kama taifa ndio tungeweza kuwa tunasogea kuliko saizi kila rais atakapofika anafika na kipaumbele chake. Vingine tunaanza kwa nguvu kubwa, vingine labda vinaachwa, mwingine anaingia kipaumbele, mwingine anaingia kwenye afya, atakapofika mwingine anaacha afya anaingia kwenye elimu. Wakati tungempa mkakati kwamba tunataka afya na elimu, angetufikisha.
Maoni hayo ya wananchi yametolewa kwenye kikao cha kujadili maboresho ya dira ya maendeleo mpya itakayotekelezwa mpaka mwaka 2050, ambapo pia wametoa maoni mbalimbali ili nchi ipige hatua kubwa kiuchumi.
Unaweza ukashangaa Mheshimiwa Mwenyekiti, labda wako watu milioni 2 ndio wanalipa kodi. Sasa kwenye kuchukua watu milioni 2 ndio walipe kodi na baadaye waje wawahudumie watu milioni 60 ambao wenyewe hawawezi kulipa kodi. Hii inapelekea kwamba taifa letu kuendelea kuzalisha madeni makubwa, kwa sababu wanaolipa kodi ndani ya nchi wanakuwa watu wachache kuliko wale wanaokwenda kuwahudumia. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa napendekeza kwamba kuelekea dira ya 2050 tutengeneze uwezo mkubwa wa kisera ambao utapelekea asilimia kubwa ya Watanzania, hata kama haiwezi kufika milioni 60, walau ifike watu labda milioni 20 mpaka 30 ambao wanaweza kulipa kodi, kuhakikisha kwamba wanaweza kwenda kuendesha watu wengine. Sasa nawekea mfano hapa, nitaweka hoja zangu mbili, nadhani mnaoandika ama wataalamu mtakuwa mnaelewa. Kwa mfano, ukiangalia nyanda za juu kusini, yawezekana tukawa sio sehemu kubwa ya Watanzania wanaochangia kodi kwenye taifa hili. Hii ni kwa sababu gani? Hii inasababishwa na kwamba watu wa kusini wengi ni wakulima, si wafanyabiashara, na kodi zinachukuliwa kwa wafanyabiashara. Sisi tunalima. Sasa sisi tunalima zao la mahindi. Hapa ndo nilitaka serikali ione namna ambavyo tunaweza tukaboresha. Kwa mfano, sera inazungumza nini kuhusiana na zao la mahindi? Tukienda kwenye sera za jumla za taifa, unaweza ukashangaa labda sera iliyokuwepo nyuma hailitambui zao la mahindi kama zao la biashara. Sasa kama hautolitambua kama zao la biashara, maana yake nini? Huwezi pia kuchukua kodi kwenye hilo zao ambalo kisera halijulikani kama zao la biashara. Kwa mimi nilikuwa nafikiria kwamba kuelekea 2050, kwa kuwa watu wa kusini wakiwepo watu wa Wanging'ombe ni wakulima wa hasa zao la mahindi. Zao la mahindi lihame kutoka kwenye kuwa zao la chakula ambapo sera ya taifa inalitambua hivyo, lihame kutoka pale kwenda kuwa zao la biashara. Manake nini? Leo hii mahindi yawezekana Kenya yakawa yanauzwa debe 50,000, lakini Tanzania mahindi yatauzwa shilingi 10,000 kwa sababu sera yake inasema ni zao la chakula. Kwa hiyo itabidi tuzuie tusipeleke Kenya ili tutengeneze ustahimilivu wa chakula kwenye nchi yetu. Sasa itabidi tuendelee kuuza shilingi 5,000, wakulima wetu wauze 5,000, na katika 5,000 hatuwezi kuchukua kodi. Kumbe tungepeleka Kenya, tungelifanya kuwa zao la biashara, tungepeleka Kenya. Kwa hiyo tungepeleka Kenya kwenda kuuza shilingi 50,000, make nchi yetu ingepata kodi ya shilingi 50,000 ya debe moja. Kwa hiyo tungepata Watanzania wengi hasa wa Wanging'ombe kulipa kodi kupitia zao lao la kilimo cha biashara ya mahindi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kama Mtanzania wa Wanging'ombe lakini kama Mtanzania wa Itulauga, ninaomba kwamba zao la mahindi liingie kuwa zao la kibiashara, kwa kuwa watu wa nyanda za juu kusini zaidi ya mikoa 6 inalilima hili zao, badala ya kuendelea kusema ni zao la chakula, wakati mtu mmoja anatumia zaidi ya semi 5 za mbolea kulima mahindi, hapo liwe zao la chakula au liendelee kutengeneza ustahimilivu wasema wa chakula, na wakati huo sisi ndio ajira yetu watu wa kusini. Kwa mimi naomba kwenye maoni yangu ya dira ya 2050 zao la mahindi lihame kutoka zao la chakula kwenda kuwa zao la biashara. Asante sana.
Badala ya mfanyabiashara wetu kuwekeza kwenye magesti ya mabilioni, awekeze kwenye viwanda, tutauza. Leo sisi hapa tuna Mika hapa chini hapa Ulanga, Mika haina hata mlinzi, hata mtu akwenda kuichimba tu hapo, sababu hatujui hata value yake. Lakini hii nyumba imejaa thamani ya vioo na Mika Ulanga unatengeneza vioo. Sasa mtaji wa kutengeneza kiwanda cha vioo haufiki bilioni 10, ambazo ukichukua hela zote za 10% za halmashauri hizi, halmashauri za mkoa wa Njombe, tunaweza kutengeneza kiwanda cha kutengeneza vioo badala ya kuzigawa kwa kila mtu, na hawa badala ya kuwagawia hela kwenye vikundi wakaajiriwa kwenye kile kiwanda. Sasa ni swala la kujipanga, kwa sababu nataka nikwambie mwenyekiti, hakuna utajiri wa mkutano. Tuna sera ngumu Na tunashindwa kutengeneza viwanda kwa sababu tunaamini kwamba kila mtu anaweza kuwa mfanyabiashara. Haipo hiyo. Utajiri ni conflict binafsi na umaskini. Hakunaga utajiri wa mkutano kwamba eti kikundi tu matajiri. Kwa tuna sera ambayo iko purposeful kuboresha utajiri wa mtu mmoja, kwa sababu sera yetu hii ya sasa ambayo inachanganywa na ujamaa inataka tugawane gawane kila mtu hata kama hana uwezo kufanya biashara, na ndio maana tuna sera ya vikundi. Sasa hii sera tuibadilishe.
Samahani mchangiaji, hebu kwa sababu wakati umeanza mchango wako ulisema
Akiwasilisha mtazamo wa dira ya maendeleo ya mwaka 2050, mtakwimu wa halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe Bwana Barton Sinene amesema ina malengo yaliyojikita katika masuala ya uboreshaji wa maisha ya wananchi katika uchumi, afya, elimu na utawala bora.
tupate maoni ya wawakilishi wa wananchi wengine wengi kuhusu dira ya maendeleo ya taifa. Na tulianza na tathmini ya dira ambayo inakwenda kuisha mwaka 2025. Tuliona maeneo ya mafanikio na tumeona maeneo ambayo pengine hatukufanikiwa sana. Lakini hayo yote ndio yametupelekea kujadili na kutoa maoni yetu kwa ajili ya dira ya mwaka 2020 na.
Yaliyofikiwa havikulingana na matarajio yaliyokuwa yametarajiwa wakati huo. Lakini katika kipindi cha mwaka 1980 dalili za kuanza kufifia kwa baadhi ya mafanikio yaliyopatikana zilianza kudhihirika, lakini sababu nne muhimu zilikuwa zimebainishwa ili kupelekea sasa kuanza kwa dira nyingine. Kulikuwa na mambo manne haya, kwamba Tanzania tulikuwa na hulka ya kutegemea sana wahisani, fikra iliyodumaa kimaendeleo. Hicho tulikuwa tunategemea sana wahisani. Uchumi dhaifu na uwezo mdogo wa kusimamia uchumi huo. Tulikuwa na udhaifu katika utawala na usimamizi wa uzalishaji wa mali, lakini kulikuwa na mipango isiyoridhisha. Kule kwenye tathmini wametumia lugha ngumu kweli, imetumika tu direct, mipango mibaya ya utekelezaji wa mipango hiyo. Lakini kwamba Watanzania walikuwa tumejijengea sifa ya kuandaa mipango mizuri mingi ambayo inasomeka vizuri nje, lakini utaratibu wetu wa tathmini na utekelezaji wake ulikuwa hauridhishi sana. Jambo hili likawa ni kwanza kidogo kulikuwa na shida. Ndipo ikaandaliwa dira ya mwaka ya 2025. Kutokana na muda ninaenda spidi kidogo ili wape tu highlight, baadaye tuende kwenye lililotupeleka pale. Tulikuwa na dira, tulikuwa na malengo matatu makuu kwenye dira ya 2020, 2025. La kwanza mnasikia tulikuwa tunasema maisha bora na mazuri. Hapa tunao watendaji wa kata na walioko kule chini. Hili lengo na la pili lake mlikuwa mnalitumia sana. Tukishasema kulikuwa na malengo matatu lakini na malengo yake madogo. Tulikuwa tunaita lengo kuu, halafu kuna malengo madogo. Haya yaliyoandikwa ndani hapa ndio hayo yaliyokuwa yanaitwa malengo madogo katika uandaji wa mipango yetu. Kwa hiyo kulikuwa na maisha bora na mazuri, kwamba tuwe na kujitosheleza kwa chakula na kuwa na uhakika wa upatikanaji wake, elimu ya msingi kwa wote. Kulikuwa na swala la usawa wa kijinsia na kuwapa fursa wanawake kushiriki kikamilifu katika masuala yote ya kijamii, kiuchumi, kisiasa na kijamii. Yapo na malengo mengine sita yaliyokuwa yamejadiliwa hapa. Hapa nimeandika kifupi, lakini baadaye tutayaona. Lengo letu kuu la pili lilikuwa linahusu uongozi bora na utawala wa kisheria. Ililenga kuangalia maadili mema na kutathmini utamaduni, uadilifu na kuheshimu utawala wa sheria, kutokuwepo na rushwa na maovu mengine, jamii iliyoelimika na iliyojiamini, iliyojifunza na kutokana na uzoefu wake na kujifunza kutoka kwa wengine, na yenye kumiliki na kubaini ajenda yake ya maendeleo. Tulikuwa na lengo lingine la tatu kwamba kujenga uchumi himilivu na wenye kuhimili ushindani wa kitaifa na kimataifa na kikanda pia. Kwa hiyo hapa ilikuwa inalenga kwamba tuwe na vyanzo mbalimbali vya uzalishaji wa uchumi, utangamano wa uchumi unaojiridhisha, ukuaji wa uchumi kwa asilimia angalau 8 au zaidi kwa mwaka, na kuwepo na miundombinu ya kutosha kuweza kukidhi mahitaji ya malengo ya dira katika sekta zote. Sasa sura ya ile ilikuwaje? Sura ilikuwa na mambo matano. Kulikuwa na maisha bora na mazuri, amani, utulivu na mshikamano, utawala bora. Someni kule, mwe mnasoma kule nilikoweka nyeusi ile, huku kwingine kwa kizungu chao tukiacha. Jamii iliyoelimika na yenye kujifunza, Ujenzi wa uchumi imara wenye ushindani na wenye uwezo wa kuzalisha faida endelevu. Hayo ndio sura ilivyokuwepo pale. Sasa utekelezaji wake ukaendaje? Tumechukua tu sehemu ndogo sana na baadhi ya madhaifu yaliyotokea na haja ya kuwa na dira nyingine. Malengo ya tathmini yametupelekea ili kuandaa vema misingi ya kuiandaa dira inayokuja. Lakini pia nani alikasimishwa kutekeleza, kwamba ilikuwa ni government centered, ilipelekwa kwa watu wa serikali kwamba ndio wawe wafanya kazi, mashirika na taasisi za umma na watu binafsi wakawa ni nyenzo kuu ya kuweza kutekeleza hii dira 2020 2025. Kulikuwa na mafanikio machache hapa. Maoni ya wadau wengi katika malengo 9 yaliyomo ndani ya lengo kuu hili la kwanza, malengo matatu yalifanya vizuri zaidi. Elimu, afya na usalama wa chakula yalionekana yamefanya vizuri zaidi kupita yale mengine. Zile asilimia zilizoandikwa pale ndani ndio kila moja lina asilimia zake. Ile la kwanza 23.6, la pili 21, ile la tatu kuna 10. Lakini uwiano wa kujitegemea kwa usalama wa chakula uliongezeka kutoka chini ya 110 miaka 1990 na kuwa kati ya 114 na asilimia 120 baada ya mwaka 2000. Uwiano wa watoto wenye umri chini ya miaka 5 wenye udumavu na wenye uzito mdogo uliopungua kutoka asilimia 48.3 na 25.3 mwaka 1999 na kuwa asilimia 30 na 12 kwa mwaka wa 2022. Ile asilimia pale inaonyesha kwamba udumavu ulipungua kutoka 48.3 ukaruka ukashuka mpaka 30, na wenye uzito pungufu ulishuka kutoka 25 ukaenda 12. Hii ni ya kitaifa. Ukija huku kwetu unaweza kuona kidogo kwenye regional wise, unaweza kuona kidogo inakwenda inatofautiana. Lengo la upatikanaji wa elimu ya msingi kwa wote lililenga kuwa na usajili wa watoto waliofikia umri wa kwenda shule na kuunganisha pamoja na wale wa miaka 13 kwenda 14. Wanaokumbuka kipindi hicho ndicho kilichoanzisha kipindi cha COVID, wale waliokosa elimu MEMKWA. Mafanikio, habari ya uandikishaji imeongezeka kutoka asilimia 67 kwa mwaka 1999 hadi asilimia 97 ilipofika mwaka 2022. Uwiano wa kumaliza shule umeongezeka kutoka asilimia 51 mwaka 2000 hadi asilimia 69 mwaka 2020. Kwa sasa tuko mbele zaidi, lakini tumeamua tuichukue hivi ambayo ipo kwenye mahesabu ili waseme mmetoa wapi. Ufaulu wa darasa la saba umeongezeka kutoka asilimia 22 mwaka 2000 hadi asilimia 80 kwa mwaka 2020. Ni ongezeko la kiwango kikubwa sana, taifa limefanya kazi kubwa. Lakini hao wenzetu wa Zanzibar walivuka zaidi. Tunaona hapa eneo la kwanza wenzetu walivuka samani mwaka 2020, sio 29, kuna typing error pale. Lakini wanaoingia kidato cha 4 wameongezeka kutoka asilimia 20 mwaka 2000 na sasa kufikia asilimia 70 kwa mwaka 2020. Ingefanyika miaka miwili hii, tuko mbele zaidi. Kiwango cha chini ya elimu ya msingi ya lazima kimeongezwa kutoka darasa la 7 sasa hadi kidato cha 4, kidato cha 4 ifikapo mwaka 2020. Ni kidato cha 4 sio kidato cha 6, kwamba sasa elimu ya lazima ya msingi imeongezeka mpaka kidato cha 4. Kwa ujumla, katika malengo 9 ya lengo kuu ya maisha bora na mazuri, tathmini ya jumla imeonyesha maeneo matano yaliyo katika 5 bora, katika tano bora zilizoko kule juu. Maeneo hayo ni pamoja na elimu, afya, usalama wa chakula, lishe.
Awali mkuu wa wilaya Wanging'ombe Claudia Kita na mbunge wa jimbo la Wanging'ombe Dr. Festo Dugange wakifungua kikao hicho cha kupitisha dira ya maendeleo ya mwaka 2050
Zangu kwamba kipindi hiki tulikuwa tunatekeleza yaliyokuwepo kwenye dira iliyoandaliwa huko nyuma kwa kipindi kirefu. Tulikuwa na dira inayoisha 2025, hatujafika 25, ni mwakani, lakini mambo yanatakiwa inapofika 25 basi tuwe tumeshakamilisha, tumeunganisha Maoni ya wananchi nchi nzima, ndio maana tunatangulia kama vile tumefika mwaka 2025. Kwa hiyo serikali imeona kwamba tupitie tena wananchi, tujipime yale ambayo yalikuwa kwenye dira iliyopita. Je, yametekelezwa kwa kiasi gani? Tumefikia malengo yaliyokuwa maono yetu, matamanio yetu kama taifa, tumeyafikia? Na kama hatujayafikia, jambo ambalo Mheshimiwa mbunge amezungumza hapa, ni uwazi ambao haupingiki kwamba tumeyafikia. Naweza kusema hivyo kwa kifupi, kwa sababu maendeleo ya nchi kwa ujumla wake katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, za kisiasa, za kijamii, teknolojia na mambo mengine mengi, wote tunaona jinsi ambavyo taifa letu limesonga mbele sana, ingawa changamoto zipo. Pengine pale ambapo tulitegemea kufika vizuri kabisa, kuna changamoto zilikuwa zimetukwamisha. Hayo ni maeneo sasa ya kuzungumza, ili tunapopanga sasa dira yetu, maono yetu ya kutufikisha mwaka 2050, basi yale yaliyokuwa mapungufu tuyaone, na yale ambayo tunaona sasa hili likifanyika tutafika kweli kwenye hayo ambayo taifa letu linakusudia. Tukumbuke taifa letu mpaka sasa tuko kwenye uchumi wa kati, sehemu ya chini kidogo. Sasa tunataka tufike kwenye uchumi wa kati, lakini tufike kwenye uchumi wa juu. Wanging'ombe hoye! Nadhani mnanielewa. Tufike kwenye uchumi wa juu kama mataifa mengine walivyofikia, tuitwe nchi za ulimwengu wa maendeleo ya juu. Sasa katika siku hii ya leo atatupitisha hapa DPLO wetu kwenye vipengele ambavyo tunatakiwa tuone nini kilipangwa, nini kimefanyika, kwa kifupi, kwa sababu muda pia haututoshi. Alafu tutatoa maoni yetu sasa kwamba ili tufikie huko kwenye masuala ya uchumi wa juu, kwenye masuala ya maendeleo ya jamii, kwa mfano kupambana na umaskini ilikuwa moja wapo kwamba tuje tuondokane na umaskini kabisa. Umaskini kwa tafsiri mbalimbali, maana unaweza ukatafsiri kwa namna tofauti tofauti umaskini tu, lakini namna gani tufike kwenye kuondoa kabisa umaskini? Kama tusema ujinga wa kutokujua kusoma na kuandika, tunatakiwa tufanye nini? Kama tusema uchumi wetu wa hivi na mambo mengine mengi. Sasa labda nini kinatukwamisha, nini kimetufanya labda tusifike kwa viwango vya juu, basi tuvione, lakini tunapendekeza nini? Haya maoni yetu haya yatachukuliwa kwa mfumo ambao serikali imetuagiza tufanye. Tutayakusanya, tutayapeleka, yataunganishwa na wilaya zingine na taifa kwa ujumla. Kwa ndipo sasa watakapopanga sasa dira, kitatoka kitabu kimoja cha dira ya maendeleo ya nchi yetu kwa kipindi hichi ambacho tunakizungumzia. Kwa niwaombe sana kwamba tuwe huru, tuweze kuchangia kwa ufasaha, lakini tuokoe muda.
Tumetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi. Tufanye tathmini utekelezaji wa miradi yetu kwa miaka hiyo yote, tumefanikiwa kwa kiasi gani na wapi tunafikiri bado hatujafanikiwa.
Kuwa na dira. Hata kwenye familia zetu hakuna familia isiyokuwa na dira, isiyokuwa na mipango. Ukiona wewe unaamka asubuhi hujui hata mpango wa kesho ukoje na familia yako, wewe umeshakufa. Yaani umekufa huku unatembea. Lazima kuwe na mkakati na dira halisi. Dira manake mtazamo wa mbele, maono yako ya mbele yanatembeaje. Kwa nchi yetu iko katika kuona maono. Tulikuwa na dira 2020 2025 inaenda kukoma nafikiri. Sasa lazima muanze kuweka mkakati mwingine wa dira sasa ya miaka mingine inayofuata. Nini mtazamo wa nchi yetu? Na dira na maoni ni ya wananchi wenyewe. Ndio maana hapa naona tumealikwa viongozi mbalimbali, watu binafsi, mashirika.
Yaani watumishi wa wapi, kwa sababu anayemiliki dira ya nchi ni mwananchi mwenyewe. Ndio maana tunashirikishwa katika kutoa maoni. Wengine nasikia wametoa kwenye vyombo vya habari, kwa njia ya simu, kwa sababu tulikuwa tunauliza. Lakini leo tumeletewa si wenyewe hapa katika halmashauri yetu, ili tuweze kutoa maoni yetu, tuweze kujadili mustakabali wa nchi yetu na mustakabali pia wa halmashauri yetu kwa mbele, vizazi vijavyo tunawaza nini? Sisi tutakuwa hatupo, lakini vizazi vijavyo vitaendeleje? Vina mipango yao, watasoma nini kutoka kwetu sisi ambayo tulikuwepo? Kwa mimi naomba niwakaribishe wote waheshimiwa madiwani. Najua imekuwa kwenu taarifa ya ghafla sana, lakini naomba niwashukuru kwa mwitikio wenu. Mngeweza kusema sisi hata sio wajumbe, lakini ili mradi wewe ni kiongozi wa nchi hii, ili mradi wewe ni kiongozi wa wananchi, unahusika moja kwa moja katika kujadili dira ya taifa, dira ya wilaya yetu, dira ya nchi yetu. Kwa mimi naomba niwakaribishe, hata kama hamkujipanga, hamkujua, hamkuwa na taarifa, lakini ili mradi ni kiongozi, mawazo, kwa sababu una uelewa mkubwa, najua mtashiriki vizuri kwenye kuchangia hoja na kwenye kutoa maoni, ili kikao chetu hiki kiweze kuwa kamilifu. Tunahitaji maoni yenu, tunahitaji maoni ya watu wote walioshiriki mahali hapa. Mkuu wa wilaya namshukuru sana.